Bana, inakuwaje? Habari za mwamko? Ya, naamini mpo wazima kabisa. Kwa sababu kufika kuwatch video hii hapa, najua kabisa upo mzima na upo kwa ajili ya kufuatilia mambo yako uweze kuelewa nini ambacho kinajiri tena katika darasa la leo. Bana, katika darasa la leo hapa nataka nikufundishe njia nzuri na nyepesi namna ya kumix nyimbo. Nyimbo ya weze kusema mwimbaji binafsi, sio kwaya. Tunaanza kabisa hatua za mwanzo. Hatua za mwanzo, lazima project yetu tuitengeneze ikae sawa. Lazima vocal tuziweke katika mpangilio mzuri, kama kukata hizi mikia, yeah, kitu kama hicho. Tutafanya kwanza zoezi hili hapa, ndipo itafuatia kuanza kufundishana namna ya kumix. Kwa hapa tuna maandalizi ya project. Kwanza tunaiandaa project kama unavyozidi kuona hapa. Lazima tuweke mambo sawa. Okay. Tutahakikisha zote tunaziweka katika mpangilio mzuri hapo, okay. Okay. Tunaendelea kuiweka project sawa.
O Yesu. Wacheleli anje kulwa mongo mose abechia. Ta ole ombe na lenge bano obe to eti. Wachelela Yesu, wachelela. Wachelela Yesu. Yesu. O Yesu.
Okay, tunahakikisha tunaweka sawa.
Wacheleli anje kulwa mongo mose abe.
Tunahakikisha tunaweka sawa kila sehemu. Tuna set project vizuri kabisa, alafu baadaye ndo tuanze kufundishana namna ambavyo tutaweza kumix. Lazima upite hatua hizi hapa za mwanzoni, uweke project yako sawa. Sio mradi tunaanza kumix mix bila kufix matatizo mengine madogo madogo, okay? Tuendelee.
Ine shi ita luundo lwa abecha lolelwa etangacha talona lenge wana emoyose mbochwanane na bele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya mlalo myakani nibele mochimba shabele moisemba ine iyungwa ikambolia abecha etalomolosuk na lwachile lya bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatele.
Lona lenge bwana emo yose mbochwanane na bele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya mlalo myakani nibele mochimba shabele moise mlalo myakani nibele mochimba shabele moise mbaine iyungwa ikambolia abecha ine shiita lumolosuk na lwachile lya bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatelecho shiita nalosenina wa Yesu.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ole mokakya ikambo lya abecha. Naito a baambi ba ombe ungwelela ono ni owele mbochwanane. Suku chose bobekalo boleo eshia ye malobaleo lobaleo.
Ikambolia ombelele, ikambolia ombelele.
Okay. Bana, tupo tunaendelea, tunaweka project sawa. Tunaiweka vizuri project ili tupate matokeo mazuri zaidi. Okay. Okay, hizi hapa tatu na hizi hapa zinaendana. Sauti moja ya kiume, mbili za kike.
Bile amubwa ale na ale.
Ikambolia ombelele nabo.
Okay, ndio sababu mimi nimeziweka hivi.
Ikambolia ombelele nabo basha. Ikambolia ombelele monya. Ikambolia ombelele nabo basha. Ikambolia ombelele monya.
Bile binwa ya makala. Sembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya ndoko chane ube ole ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya abecha. Abechia ta ole ombe na lenge bwana obe to ete wachelela Yesu wachelela.
Jamani, mahesabu. Unajua ukiwa unaandaa project lazima ucheze na mahesabu ya vitu vyako kama vinakuaje, unawekaje vitu ili vikae sawa. Unawekaje vitu vikae sawa, okay? Una balance vipi? Unaona kabisa kwamba vilikuwa yani shagalabaga havieleweki, lakini sasa hivi tunaanza kuviweka kwenye mpangilio, vinaanza kukaa sawa.
Luundo lwa abecha.
Ikyo amobe mabe bikyanga bieleo ikambo lya ombe lele na bolamu bwa ale na ale. Ike bikyanga bieleo ikambo lya ombe lele na bolamu bwa ale na ale.
Okay, naomba niseme na watu ambao umenifikia kwa mara ya kwanza. Wewe ni mgeni wa chaneli yangu ambao umeweza kunifikia kwa mara yako ya kwanza kabisa, ni ndio unaanza kunijua mimi hapa. Okay, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe. Kusubscribe utajifanyia wepesi, au utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix au ya Producer Daizo. Kwa hiyo kila kitu utakuwa unakiona tu vizuri, utakuwa mwanafamilia. Lakini kusubscribe kugusa alama ya kengele kutakufanya kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya. Kwa hiyo ni vizuri ukagusa alama ya kengele pia.
Lele na bola ale na ale. Ikambo lya ombe lele na bolamu bwa ale na ale.
Lakini pia kwa watu ambao wanahitaji, wanatafuta nani preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu sana. Lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix katika nyimbo zao na mastering, okay, ni kunicheki tu kwa namba yangu popote pale ulipo, unatuma project tu ya wimbo, tunafanya mix, kitu kinakaa sawa. Kitu kinakaa sawa kabisa yani. Lakini pia wanaohitaji software kama Cubase, FL ngapi nini, plug zinapatikana zote hapa kwa bei nafuu kabisa. Wewe cha kufanya ni kunicheki tu kwa namba yangu tuweze kuona tunafanyaje ili tusaidizane, utachangia hapo na mambo yakaenda kabisa na maisha yakasonga. Lazima project tuiandae. Lazima utumie mwingi kuandaa kitu ili upate matokeo mazuri. Kwa sababu ukiwa na haraka katika kuandaa project, uiandae vizuri project, matokeo yake ndio unaanza kupigia watu simu, sipati matokeo mazuri, nafanya kila kitu lakini sipati matokeo mazuri. Kwa sababu kumbe project yako hujaiweka sawa tu wewe. Sorry, mtania lazi jamani, nafanya vipindi nikiwa nyumbani kabisa, nimerelax, mahomeboy, sipo katika chumba cha studio. Ndio sababu unasikia noise nyingi sana, unasikia sauti nyingi za mapikipiki, magari, sijui ndege, meli, sababu tu nipo mahomeboy. Okay? Anyway, lakini hakuna tatizo, kikubwa tu ni kufocus hapa kitu ambacho sisi tunafundishana. Ukifocus na vitu vingine pale itakucost utaelewa kitu. Ni sana mwanafunzi upo darasani, sio kwamba hata darasani Wanafunzi labda shule ya msingi wanafundishwa na mwalimu, alafu mara ghafla binivu. Mbaya zaidi labda shule ipo karibu na barabara la mapikipiki, magari nini, ikapita hata tela. Ukifocus kuangalia tela kule nyuma itakula kwako. Kwa hiyo na sisi tu focus tu hapa, nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Unaziona hatua hizi hapa, nachukua muda mwingi kukuonyesha wewe ambaye labda pengine ulikuwaga ufanyi hivi. Ya, na mimi mwanzoni wakati naanza kumix nilikuwaga tu nikishamaliza kurekodi tu hivi tayari naanza kuweka plug, matokeo yake mara kacha kwenye katikati ya vocal, kacha mara nini. Yani vitu vingi purukusheni vinagongana gongana tu, kumbe nilikuwaga sitengenezi. Mbaya zaidi mic ilikuwa ya mchongo sasa. Okay, ndio unaona hizi hapa ni noise. Hizi hapa. Au ngoja tu niziongeze uone. Wajua hizi noise, sikiliza hapa. Unaona? Paka na beat utaisikia. Ona. Kwa ni kitu ambacho hakitakiwi hapa. Tunatengeneza audio official, kitu ambacho kimekamilika. Lazima tupite hatua kwa hatua kuhakikisha kitu kinakaa sawa. Okay, kwa mimi mpaka pale sina la ziada. Nikuombe tukutane katika sehemu ya pili. Tukutane sehemu ya pili tuweze kuona sasa kwamba tutaanza kuweka plug sasa ama tutaanza kufanyaje? Hatua gani ambazo zitafuata tena katika hatua hiyo hiyo ya pili. Katika hiyo hiyo hatua ya pili. Kitu ambacho natakiwa uzingatie zaidi na zaidi ni kuandaa project yako, kwamba tunaanza balance ya beat na vocal zikae sawa. Kwa hiyo nitakuja mimi huku nitakuchukua mitangu. Bahati mbaya sija apply mita, nilipiga window kompyuta yangu. I see. Sorry. Okay? Haina shida. Subiri kama dakika mbili tu. Naweka mita, mambo yanaenda sawa. Yeah, okay. Mimi bana nimeweka mita yangu, nilikuwa sija apply mita, nilikuwa bado sija apply mita katika Cubase yangu. Nilipiga window. Haya, sasa ili tuzione vocal zina sound vipi, lazima tunuti mengine.
Bile binwa bya makala bya olusha.
Okay. Kwa hiyo vocal kabla hujamix, kabla hujaweka plug, kabla hujafanya nini, lazima ufanye hatua za muhimu kabisa. Vocal hasusan backing hazitakiwi zifike huku.
Sowa
Unaona? Kwa sisi tunaanza tunaziglide.
kelwa nabi onda nabi nyemya shishibe makala bya olusha inwa bya makala bya bile binwa bya makala bya olusha sowa
Okay, hapo tutakuja na hizi hapa nazo.
bya makala bya olusha
Okay.
olusha sowakelwa nabi onda nabi nyemya shishibe makala bya olu
Okay. Unahakikisha vitu vinakaa sawa.
nabi nyemya shishibe lele onya bile binwa
Ombe.
lele na bobasha. Ole mchunde.
Sawa, tunamia kwenye hizi hapa.
Lomolosok na lwachile lya bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatelecho shieta nalosenina wa Yesu wa Yesu.
Ole msembo ndo ngwelela ono ni owele.
Turururu, rururu, rururu.
Bile binwa bya makala bya olusha sowakelwa na bionda na binyemya shishi nyemya shishile yele.
Tunakuja kuchunguza biti zetu sasa. Tunaanza na biti hapa yenye snare, drums nini.
Bile binwa bya makala bya olusha sowakelwa.
Nabionda nabinyemya shishi.
Ale na ale.
Ikambo lya ombe wakelwa nabi.
Okay, tunashika yote zote project zetu, kwani beat, vocal nini tunashika. Afu ndo tunapunguza tena kwa pamoja. Yaani tunazipunguza zote sasa kwa kuangalia kwenye mita. Okay. E bana, paka pale sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya pili tuweze kuona nini ambacho tutafanya tena kuifanya project ikae sawa. Maana hapa tumebakia kuanza kuweka plug na kufanya vitu vikae fresh.
Sina la ziada, ni mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Producer Daizo.